Jambo lolote unalolifanya kwa kutegemea matokeo makubwa. Jambo lolote unalolifanya kwa kutegemea matokeo makubwa, ama unapotenda jambo, utendaji wa jambo umebebwa na mambo makubwa mawili. Utendaji wa jambo lolote umebebwa na mfumo wa aina mbili. Kuna utendaji wa jambo kwa uwajibikaji na kuna utendaji wa jambo kwa sababu ya mfumo. Kuna utendaji wa jambo kwa sababu ya uwajibikaji, yaani ni wajibu wako kufanya hilo jambo, na kuna jambo unalifanya kwa sababu mfumo fulani unakulazimisha ulifanye hilo jambo. Kwa mfano, kama unatafuta mafanikio na utafutaji wako juu ya hayo mafanikio, unaelewa kwenye ufahamu wako kwamba ni wajibu wangu nijitume, ni wajibu wangu nifanye kwa bidii, ni wajibu wangu nijifunze kwa bidii, ni wajibu wangu kufuatilia hili jambo ili niletee matokeo mazuri. Amina. Kama unafanya kwa ajili ya wajibu wako, lazima jambo hilo likuletee matokeo mapana na makubwa. Lakini kama unafanya utafutaji wako si kwa sababu ndani yako ni wajibu ili ufanikiwe, bali kwa sababu ndani yako unafanya ni kwa sababu kuna mfumo wa maisha unakulazimisha uende kazini, kwamba mfumo ndio unaokulazimisha uende, lakini uende kwa sababu ni wajibu wa kwenda. Unazaa matokeo ya aina tofauti. Huyu anayefanya kwa sababu anatambua ni wajibu wake kufanya, lazima atalifanya lile jambo kwa shauku, lazima atalifanya lile jambo kwa nia ya dhati kutoka moyoni, lazima atalifanya lile jambo kwa uthabiti, lazima atalifanya lile jambo kwa kujituma. Kinachomfanya afanye kwa kujituma ni kwa sababu anaelewa kwamba analolifanya ni wajibu wake kufanya. Jambo lolote mtu analolifanya kwa kuelewa kwamba ni wajibu wake, lazima limletee matokeo makubwa, kwa sababu jambo linalofanya kwa sababu ni wajibu linamsukuma mtu, linampa mtu msukumo wa kulifanya kutoka ndani ya moyo wake. Kwa sababu anafanya kwa sababu ni wajibu, ule wajibu unamlazimisha aende zaidi ya mipaka ya kawaida.
Amina.
Analifanya kwa sababu ni wajibu, analifanya kwa kujituma. Kwa nini? Kwa sababu ule wajibu unamfanya aende tofauti na wengine wanavyoenda. Kinachomtofautisha afanye zaidi ya wengine ni kwa sababu ya ile wajibu aliyoitambua ndani yake. Ningelikuwa nazungumza na watu hapa wangesema amina. Ningelikuwa nazungumza na watu hapa wangempigia Yesu makofi.